Sasa mimi nitaongea nini? Hivi nyinyi wa Kristo, mimi nitaongea nini? Sina cha kuongea. Kwa sababu gani? Nisikilize mimi naijua Kiswahili sasa. Aya zote alizokoti huyu, aya zote alizotoa, kakoti aya ndani ya Qur'ani. Na hizi aya aliyosema ni Muhammadi. Sasa mimi nieleze nini? Nieleze nini mimi? Anasema Muhammadi hakuchaguliwa, alafu anakoti aya zake kuthibitisha Daudi alichaguliwa. Kuna kitu.
Takbir.
Aya mimi niseme. Aya sasa nisaidieni nyinyi wa Kristo, mimi niseme nini? Kwa sababu hakutoa aya kwenye Biblia. Kwa sababu hakuna aya kwenye Biblia inayokataa Muhammad si mtume. Hakuna aya kwenye Biblia. Narudia tena, aya zote alizokoti hapa ni aya ziko ndani ya Qur'an, na Qur'ani ni maneno aliyopokea mtume, na yeye ndio kaja kakusomeeni kwamba Muhammad anasema Ibrahimu kachaguliwa. Sasa Mkristo gani anakataa kwa maneno ya Muhammad kwamba Ibrahimu hakuchaguliwa na Mungu? Ainue mkono.
Takbir.
Kamaliza mada. Sasa mimi nichukue nusu saa ya nini? Mimi nilijua labda huyu kuna kitu. Hebu ngoja tumuulize padri mmoja, kwa sababu hapa tunasoma vitabu vyote. Tunamuuliza padri mmoja. Padri gani tunamuuliza?
Naam, huyu ni Fridolin Potman.
Anasemaje? Msikilize padri anasemaje katika kitabu cha dini mbalimbali, kaandika padri anasemaje juu ya bwana mtume. Soma hiyo.
Naam, anasema hivi: Muhammad
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
alichukizwa na hali ya watu walioabudu miungu wengi, ila Allah hawakumjua.
Naam. Naam.
Hapo siku moja akaondoka akaenda kukaa katika pango kwenye mlima Hira ili kufikiri mambo ya imani. Ni huko katika pango lile karibu na Maka, mwaka wa 611 alipofunuliwa na Allah kwa njia ya malaika Gabrieli.
Takbir. Padri anathibitisha, padri. Alafu akanifurahisha huyu kijana. Anasema hivi, akapiga 3:42 Qur'ani.
Naam. Allah.
Hebu isome.
Naam.
42. Yaani wewe unajua kweli wewe 3:42.
3:42 Quran. Naam, inasema
Na hiyo na Wakristo akasema haleluya. Soma hiyo.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Naam. Safi. Naam. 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 Haya, Mkristo gani anapinga haya maneno ya Muhammad ni ya uongo, kwamba Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote? Mkristo anayopinga ainue mkono. Hakuna. Maneno haya kayasema Muhammadi, kwa hiyo ni ya kweli.
Takbir!
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Alichokuja kukifanya hapa huyu kwamba ninyi mlikuwa hamumjui Muhammad, kasema kweli. Ndio maana alikuja akasema Muhammad anasema Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote. Kama mtume angekuwa muongo angemsifu mama yake, lakini kwa kuwa ni mtume wa Mungu kaambiwa sema, na Muhammad hakufanya hiana, akasema mama wa Yesu ni mama bora kuliko wanawake wote. Huyu ni mtume wa Mungu kweli. Akasema wapi Muhammad kachaguliwa? Akasoma 22:75, soma hiyo.
Naam.
Soma hiyo 22:75. Si ndio kivuli ulichojifikia hicho?
22:75. Naam.
Tunakifyeka hicho. Soma.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Ehe. Naam. Unaona? Kwa hiyo mtume Asingekuwa binadamu, asingekuwa mtume wa Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu anachagua miongoni mwa malaika na binadamu, na Muhammad ni binadamu, ni mtume wa Mungu. Huyo ni mtume wa Mungu, hakuna hoja. Huyu hakutoka miongoni mwa majini, ametoka miongoni mwa binadamu. Na kwa kuonea huruma, kwa kuwa mtume yeye alikuwa anapenda watu wote, alikuwa anapenda Wakristo, alikuwa anapenda Waislamu, na yeye ni msema kweli, ni mtume wa Mungu. Yoyote Mkristo anayempinga mtume yoyote, basi ujue lazima ataenda motoni kwa sababu hii. 5:82 Qur'an. Soma hiyo.
Naam.
5:82 Qur'an. Huyu mtume wa Mungu kweli.
5:82 Qur'ani inasema, inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Naam. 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 Na nani? Subiri. Mtume anaambiwa aseme utakawakuta watu wabaya zaidi kwa Waislamu ni Mayahudi na mushirikina wasiyekuwa na kitabu. Ehe.
na utawaona walio karibu na urafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Nani? Mtume anasema nyinyi ni marafiki zetu. Hana roho mbaya. Anasema ninyi msiyekuwa na Wakristo, nyinyi ni marafiki zetu sisi. Kwa sababu gani?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mungu.
Na nani? Basi Muhammad anasema nyinyi Wakristo ni wacha Mungu. Sasa swali nakuulizeni nyinyi hapa. Maana huyu alikuwa anasema haleluya, mnaitikia emi. Nani anayekataa Mkristo sio mcha Mungu kwa maneno ya mtume? Mkono juu. Si hao wote, nyinyi wote wacha Mungu. Eme, eme, eme.